Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa za Kenya. Aliyekuwa rais wa nne katika taifa la Kenya, Uhuru Kenyatta, amezungumzia hadharani kuhusu kukutana kwake na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni kipi hiki ambacho Uhuru Kenyatta amenguruma ama amezungumza kuhusiana na mkutano kati yake na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama njia moja ya kuunganisha jamii ya Mlima Kenya na viongozi wote kwa ujumla katika taifa la Kenya? Kulikuwa na fununu za habari ambazo zilikuwa zinaendeshwa katika mikutano ama katika mitandao ya kijamii ya kudai kwamba Rigathi Gachagua ameambiwa ya kwamba aweze kuunganisha viongozi kutoka Mlima Kenya ili waweze kuzungumziwa na Uhuru Kenyatta kama njia moja ya kupeana direction ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 kufanyika katika taifa la Kenya. Fununu hizi zikaendeshwa katika mitandao ya kijamii, kila mtu akasema ni habari mbaya, haswa katika mrengo wa serikali, kwa sababu huenda Uhuru Kenyatta aungane na Rigathi Gachagua kumuondoa afisini William Ruto. Lakini sasa Uhuru Kenyatta ameweza kunguruma na kuzungumzia madai hayo ambayo yamekuwa yakisambazwa katika mitandao ya kijamii. Uhuru Kenyatta kupitia secretary wa mawasiliano ama katibu ambaye anasimamia sekta ya mawasiliano katika ofisi ya Uhuru Kenyatta, Kanze Dena, ameweza kuandika hivi, amezungumzia kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Sasa ameandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema ya kwamba official statement from the office of the fourth president of the Republic of Kenya. Yaani hii ndio statement official kutoka afisi ya rais ama aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. The office of the fourth president Uhuru Kenyatta has observed with concern the deliberate circulation of false and misleading content on social media platforms. These posts are unauthorized and do not in any way present the views or position of His Excellency Uhuru Kenyatta. Yaani amefutilia mbali madai ambayo yamekuwa yakiendeshwa katika mitandao ya kijamii na kusema huo ni uongo. Ikiwa Uhuru Kenyatta angezungumza yeye mwenyewe, na amesema hayo ni yamefutiliwa mbali. We wish to remind the public that any official communication from the retired president or his office will only be disseminated through our established and verified channels. Yaani ikiwa Uhuru Kenyatta anataka kuzungumza, anazungumza kupitia mitandao yake ya kijamii ile ambayo ni halali, kama njia moja ya kuwasilisha ujumbe wowote ule. Office of the fourth president or the official Jubilee Party verified platforms. Yaani anaweza kuzungumza kupitia mitandao yake ya kijamii ama mtandao wa chama cha Jubilee. The office remains committed to ensuring that accurate information is shared promptly and in timely manner so that the public is reliably informed. Okay? We urge all citizens to exercise vigilance, verify information before sharing. Yaani anawaambia watu wote kwa ujumla, kabla ya kusambaza habari, hakikisha ya kwamba habari hiyo umeijua ni ya ukweli halisi wa mambo kabla ya kuisambaza. And avoid amplifying falsehoods. Yaani jitenge na mambo ya kupiga jeki mambo ya uongo that erode public trust. The dignity of the office of the fourth president of the Republic of Kenya remains paramount. Lazima Uhuru Kenyatta Aweze kuheshimiwa kufuatia kiti ambacho alikuwa anashikilia katika taifa la Kenya. We reaffirm our commitment to transparency, integrity and respect in all our engagements. Kanze Dena Mararo, Secretary Communication. Sasa yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba kuna mipango maalum ya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wamekutana katika mkutano ili kuzungumzia viongozi wa Mlima Kenya ili kupeana direction ya kisiasa, haswa tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027. Madai hayo ni ya uongo kwa sababu yamekanwa, yamekanushwa, yamekataliwa na Kanze Dena na kupitia mtandao wa Uhuru Kenyatta mwenyewe, kumaanisha hamuna mkutano ambao utafanyika kati ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta. Haya yote yanashuhudiwa wakati Rigathi Gachagua anaendelea na mchakato wa kusema ya kwamba one term lazima itashuhudiwa katika taifa la Kenya, na kuapa ya kwamba atajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ameunganisha mrengo wa upinzani kuhakikisha ya kwamba William Ruto achukui kura za mwaka 2027. Na vile hali ilivyo, hata Uhuru Kenyatta yuko na yule ambaye anaunga mkono, ambaye sasa hivi ni deputy party leader, ambaye ni Dr. Fred Matiang'i, ambaye naye anamezea mate kiti cha urais ili kuhakikisha ya kwamba anamshinda Ruto 2027. Lakini vile hali ilivyo, lazima mrengo wa upinzani ukaweze kuungana ili kuwa na mwaniaji wa kiti cha urais mmoja ili kukabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao. La sivyo wataona vumbi tu. Lakini ikiwa watakuwa pamoja, waendorse mtu mmoja kukutana kwa debe na Rais William Ruto, lazima tutashuhudia kizungumkuti haswa katika mrengo wa serikali katika uchaguzi ujao, kwa sababu itakuwa ni kati ya yule ambaye anawania kiti cha urais kutoka mrengo wa upinzani na mwingine kutoka upande wa serikali ambaye tunamjua, ambaye ni Rais William Ruto, kwa sababu anatafuta kuchaguliwa kwa mara ya pili na ya mwisho katika kiti cha urais. Ndio maana tumeshuhudia siasa zikiendelea kuchapwa hapa na pale katika chama cha ODM, nao wanaendelea kusisitiza ya kwamba watamuunga mkono Rais William Ruto na wengine wakisema ya kwamba hawawezi. Kwa hivyo mrengo ule unaonekana kuwa haswa katika chama cha ODM kuna utata. Tuko na timu mbili, moja inamuunga mkono Rais William Ruto na timu nyingine haimuungi mkono Rais William Ruto. Lakini tutashuhudia, na hizi siasa tutazijua kwa undani mwaka ujao, mwanzoni wa mwaka ujao wa mwaka 2027 ndio tutajua mbivu na mbichi, nani atasimama kiti cha urais kutoka mrengo wa upinzani, nani atamuunga mkono, nani atamuunga mkono upande huu mwingine William Ruto. What do you think? Je, imefika wakati Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wanastahili kuungana pamoja kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027 ama ni mapema mno? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and over Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.